Hii ilikuwa ni wiki 2 zilizopita kabla ya majira ya baridi kuanza hapa katika mji mdogo wa Bloomington, jimbo la Indiana nchini Marekani. Lakini kwa maeneo mengi ya hapa nchini Marekani, msimu wa baridi umeanza karibia wiki 2 zilizopita, na mimi nilikwenda kutembelea katika baadhi ya mashamba ya watu wa hapa majirani katika mji huu mdogo wa Bloomington kwa ajili ya kujifunza namna ambavyo mimea hubadilisha tabia kulingana na mabadiliko ya msimu. Na ndipo nilipata kujifunza kwamba katika hizi mboga ambazo zina asili ya tropiki, yani mimea ambayo ina asili yake ni kutokea katika maeneo ya tropiki kama vile Afrika, basi mimea hiyo haiwezi kuhimili baridi. Kwa hiyo ule usiku wa kwanza kabisa wa baridi wiki 2 zilizopita, tulilazimika kuvuna mboga zote kutoka kwenye bustani ya rafiki yangu George Armstrong kwa lengo la kuepusha madhara zaidi katika mimea hiyo. Na hivyo nikapata kujifunza kwamba namna pekee ambayo inaweza kusaidia kulinda mboga mboga hizo zenye asili ya kitropiki au mimea mingine ambayo ina asili ya kitropiki ni kutengeneza greenhouse kwa ajili ya kuzuia baridi pamoja na upepo katika kile kipindi cha baridi kali, yaani msimu wa winter. Hii ilikuwa ni elimu kubwa kwangu na nilipata kujifunza kwamba pengine huenda hii tunaweza tukaitumia hata katika maeneo mengine. Kwa sisi wa Tanzania kwa mfano, tunaweza pengine tukatumia greenhouse kuweza kupanda ile mimea ambayo haiendani na mazingira ya kitropiki, ambayo mimea hiyo asili yake labda ni Mexico ama huku Marekani ama maeneo mengine ya huku ambako sio ukanda wa kitropiki. Pengine kwa kutumia hii teknolojia ya greenhouse tunaweza na sisi tukatengeneza mimea ambayo inaweza ikahimili hali ya hewa ya kitropiki. Hivyo nguvu yangu kubwa kwa sasa nimeielekeza katika kujifunza namna ya kutengeneza greenhouse ili na mimi niweze kuifikisha elimu hii kwa watu wengi kupitia chaneli yangu hii. Na hivyo ni kila ujuzi nitakaokuwa nikiupata nitauweka hapa kwa ajili ya watu waweze kujifunza. Tunajua kabisa kwamba sasa hivi mabadiliko ya tabia ya nchi yanatupelekea kuhitaji kufanya mabadiliko makubwa sana katika namna zote, labda kuanzia katika kilimo, matumizi ya nishati na kadhalika. Sasa sisi kama walimu, sisi kama vijana, wajibu wetu ni kuhakikisha elimu ndogo tunayoipata basi tunashirikiana na wengine, tunawashirikisha wengine ili basi tuweze kuona kama tutafanya mabadiliko katika kulinda mazingira yetu na kufanya uzalishaji uweze kuwa ni wenye tija, sio tu kwa mtu mmoja mmoja, bali kwenye jamii nzima kwa ujumla. Mimi ni Twalha Twaha Abbas, shukrani sana kwa kuwa nami.